Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninatambua wewe ni sehemu ya HAS_BILLION. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiamini katika kipaji chako, na wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukipambana kuhakikisha kwamba unayapata mafanikio kwa kila ambacho umejaliwa kuwa nacho. Watu wanasema ukishajaliwa kuwa na kipaji, pambana nacho, hakikisha kwamba unafika pale ambapo unatamani kufika. Sasa the good news ni kwamba duniani wanasema binadamu huwa tunafanana, na kuna baadhi ya misemi inasema duniani wawili wawili, na kuna baadhi ya misemi inasema duniani watu mnaweza mkafanana mpaka wanne ama watano, na mkafanana karibia kwa kila jambo. Yaani mnaweza mkafanana mpaka ukikutana naye unasema what is this? Akili yangu ama macho yangu? What is this? So unakuwa unabaki unajiuliza kwamba inakuwa vipi? Mbona kama sijielewi? Mbona kama sielewi kile ambacho kinaendelea? Lakini inasemekana kwamba duniani watu wanafanana na mnaweza mkafanana mpaka watu watano, watu sita, mpaka watu saba mnaweza mkafanana. Msemo ambao umekuwa ukisemwa zaidi ni msemo wa watu wawili wawili. Sasa wakati juzi mashindano ya BSS yakiwa yanaendelea, mchakato wa kuweza kuwatafuta wasanii ambao wamejaliwa kuwa na vipaji ukiwa unaendelea, kuna mtu bwana akaibuka mjengoni amefanana na ALIKIBA vyema kabisa. Amefanana naye uongeaji, muonekano, matege, uimbaji, sometimes uongeaji, ubinuaji wa mdomo. ALIKIBA kishaanza yeah! Kuna namna fulani huwa anaongea. So huyu mtu pia amefanana na ALIKIBA karibia kwenye kila engo ambayo mimi HAS_BILLION na kusogezea mwana HAS_BILLION ambayo ningetamani uweze kuifahamu. Sasa kulingana na kile ambacho kimejitokeza bwana, ikabidi niweze kukusogezea utambue kwamba duniani binadamu tunafanana, na sio tu kwamba tunafanana, tunafanana haswa kiasi kwamba unaweza kujiuliza hivi inakuwa vipi, inakuwa namna kama hii. Mimi wacha nikusogezee uweze kutazama namna ambavyo huyo mtu amefanana na ALIKIBA, lakini pia nitatamani uniambie kwa upande wako unaona amefanana kwa asilimia ngapi?
Ule ugonjwa ulioniacha nao ni bado sijapona, kama pesa ulioniacha nayo yamebaki jina. Oh, sina presha, sina ugonjwa, sina jina lako ninalo, uwepo wako sina kufoleni, hata kama nipo nyuma.
Ah, God. Duniani watu wawili wawili.
Asiye.
Mwana HAS_BILLION, ninaamini ya kwamba wewe ni familia ya HAS_BILLION, lakini pia ni sehemu ya watu ambao wamekuwa mkitusupport since day one, na sina budi kushare good moments lakini pia bad moments, na kwa leo nina bad news. HBTV kwa bahati mbaya nilikuwa nimewaahidi wana HAS_BILLION kwamba nitawasogezea updates kuhusiana na akaunti ya Ibra ambayo inasemekana kwamba iko terminated, lakini pia nitawasogezea live ya show nzima ya Chinga Day ambayo ilikuwa inaendelea, na of course pia nikatoka maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam, mimi pamoja na wenzangu pia tukaelekea Mbagala Zakhem ambapo kulikuwa kuna mkutano wa CCM, lakini pia ndio ilikuwa siku ya Chinga Day. Kwa bahati mbaya, yani kwa bahati mbaya najua mtanishangaa sana kwa nini nimevaa kofia hii, kwa sababu kofia zote za ofisi tulikuwa tumeweka kwenye bag na zikawa zimeibiwa. Lakini pia mic nadhani mlikuwa mmezoea kuona tukiwa live, lakini pia tukiwa tuna record tunakuwa na logo zile nyeupe ambazo ilikuwa ni mic pamoja na logo nyeupe, zile zote zimeibiwa pia, zilikuwa kwenye bag moja. Na tulikuwa pia tuna t-shirt kama hizi, nazo pia zimeibiwa kwa sababu zilikuwa pia kwenye bag, na kwa bahati mbaya simu na vifaa vya kwenda live pia vyote tumeibiwa. So tumebaki like oh my God. Yani tumebaki hivyo ambavyo unaniona. So nitapambana kuendelea kuwasogezea habari nikiwa najaribu kuangalia namna gani ambavyo naweza nikarecover, lakini kwenye swala la kuendelea kuwa live mtanisamehe sana. Nilikuwa nishatengeneza jamii ya HAS_BILLION ambapo kila jioni kuanzia majira ya saa 2 usiku mpaka saa 7 usiku, hapo katikati tulikuwa tuna chat, tunaongea, tunaenda live pia tunasogeza habari moja baada ya nyingine kwa kuwapa updates. Vyote hivyo vilikuwa ni kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION. Kwa sasa mtaniwia sana radhi, yani It's hard, it's hard. Yani ni ngumu sana kuendelea kwa sababu vile vifaa mpaka sasa hivi tukijaribu kupiga tathmini vina gharimu dola nyingi, na kwa kuanzia kwa sasa hivi ninatakiwa nisiwe na dola kuanzia ambazo zinapungua kuanzia dola kuanzia 1000 kwenda mbele, nipate kifaa cha kustream at least, then naweza nikatumia pia kompyuta ambazo tuliziacha ofisini, lakini pia kuna joints kadhaa ambazo zinabidi tuzitumie kwa ajili ya kwenda live, na niliwaahidi kwamba nitakuwa naenda live kila siku, lakini kwa sasa ni ngumu, ni ngumu sana, naomba radhi kwa hilo. Kuna baadhi ya watu ambao wameshajitolea pia wamenisupport sana, much love to them. Ni kuna baadhi ya watu ambao wameshaanza kutusupport na wametoa pia kiasi kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatimiza kuanzia dola 1000. Lakini kwa mwana HAS_BILLION niko hapa pia kukuomba na wewe kama utakuwa ni sehemu ya watu ambao una uwezo mkubwa wa kuweza kutusupport, basi kuwa sehemu ya watu ambao una uwezo wa kutusupport. Unaweza kutumia akaunti yetu ya ambayo tumekuwa tukitumia benki, akaunti zote mtaziona kwenye hii video mara baada ya hii video. Lakini pia kwa namba ya simu ambayo tumekuwa tukiitumia, namba kadhaa zimeibiwa za ofisi, namba mbili zote zimepotea, lakini kwa sasa hivi nina namba ya Tigo ambayo inabidi tuitumie tu for the time being, ambayo pia mtaiona hapo chini. Unaweza ukashare na sisi kwa kutumia Tigo Pesa. Nahitaji kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu itampendeza ndani ya hii wiki nihakikishe kwamba tumerejea pia hewani. Yaani hii wiki isije ikapita, turejee pia hewani. Kwa hiyo popote unapopatikana mwana HAS_BILLION, nahitaji sana support yako. Nahitaji kuendelea live, nahitaji kujumuika na wana HAS_BILLION, nahitaji kuwa sehemu ya wale ambao wanakupasha pia updates, kwa sababu nipo hapo kwa sababu yako. Kwa hiyo support yako ni ya muhimu sana kwangu. Unaweza ukashare na sisi kupitia hizi namba ambazo zinapita hapa na namba ambazo mtaziona pia mwishoni. Ninapambana kuhakikisha kwamba ninapata kuanzia dola 1000 at least, nina uwezo wa kupata vifaa vichache vya kuendelea na kuanza kwenda live. Lakini pia sio hiyo, hata vifaa vya kufanya kazi ziende hewani, kazi za kawaida za location sasa hivi ni changamoto. Kwa hiyo utakapokuwa umeguswa, unaweza ukashare na sisi, nasi pia tutakushukuru kwa hilo, na Mwenyezi Mungu pia akubariki. Wasiliana nasi kwa kutumia contact ambazo ziko hapo chini. Much love to you. Thank you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,